Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikuambie au nikufundishe siri ambayo itakusaidia kwamba inawezekana kwenye maisha yako kwa siri kuna watu wamewekewa wasimamizi juu yako wa kutesa maisha yako, au ni kwenye ulimwengu wa mwili au kwenye ulimwengu wa roho umewekewa wasimamizi wa kutesa maisha yako. Ni nini ufanye? Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 11 na 12, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Akasema hivi kwamba basi wakawaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi. Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo unapokuwa unateseka na unamwamini Mungu, adui zako watazidi kuchukiwa, lakini wewe utazidi kuongezeka. Bila kujali ni mateso mangapi, wewe unachotakiwa ni kuzidi kumwamini Mungu. Hayo yote yataisha tu. Watu wengi hawajui hiyo kanuni, lakini mtu anayekuchukia anazidi kukufanya uenee, anazidi kufanya uzidi, anazidi kufanya uongezeke, anazidi kufanya uwe mtu mkuu, anazidi kukutengenezea njia na kukubariki. Unaona, wanachukiwa, wanafanyishwa kazi ngumu, wanaonewa, wanateswa, lakini walizidi na kuongezeka na kuenea. Kwa hiyo leo utazidi, utaongezeka na kuonea bila kujali ni maadui wangapi wanalenga kuharibu maisha yako. Leo wewe ni mwana wa Israeli. Leo lazima utastawi bila kujali ni mateso mangapi unayapitia kwenye maisha yako. Wewe mwamini Mungu, usiogope jambo lolote hapa duniani. Naitwa Apostle. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.